Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni juu ya Hassan Kessy kukosa mchezo dhidi ya Township Rollers ya huko Zimbabwe katika mchezo wa marudiano. Beki wa kulia wa Yanga Hassan Kessy Ramadhan atakosa mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers kutokana kuwa na kadi mbili za njano. Meneja wa Yanga Hafidh Saleh alisema kuwa Kessy hataruhusiwa kucheza mechi hiyo kutokana na kuzuiwa na kanuni. Alisema Kessy alipata kadi ya kwanza katika mchezo wa marudiano nchini Shelisheli dhidi ya San Louis, kisha nyingine akaipata dhidi ya Township Rollers ya Botswana katika mchezo uliochezwa siku ya Jumanne katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Tumeshaambiwa hatuwezi kumtumia Kessy katika mchezo wa marudiano, amefikisha kadi mbili za njano. Wachezaji wengine wako vizuri, hakuna mwenye tatizo kama hilo, lakini tuna watu wa kuziba nafasi yake. Kutokana na Juma Abduli kurejea katika hali yake ya kiafya ikiwa safi, ndiye anayetegemewa kuziba pengo hilo vizuri kabisa, na kazi ya Juma Abduli inafahamika kwamba beki Juma Abduli yuko vizuri na nafasi yake hiyo. Watanzania na Wanayanga waondoe shaka baada ya kukosekana kwa mchezaji huyo Hassan Kessy Ramadhani ambaye ameonyesha kiwango cha juu kabisa katika uchezaji wake na kuweza kupeleka hata mashambulizi kuisaidia timu yake kupata hata magoli ndani ya ligi kuu na hata za kimataifa pia amekuwa akitoa mchango mkubwa. Katika mchezo wa kwanza Yanga walipoteza katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa magoli 2-1 dhidi ya Township Rollers. Hivyo Yanga wana mlima mrefu wa kwenda kupanda huko nchini Botswana, hasa ukizingatia na soka la kiwango cha juu lililoonyeshwa na timu hii ya Township Rollers. Sasa hatujui huko kwao itakuwa namna gani, lakini yote kwa yote inawezekana. Simba aliwahi kufungwa magoli 4-0 nyumbani na Mufulira Wanderers, akaenda ugenini, akaenda akapindua matokeo, akashinda magoli 5-0. Hivyo Yanga tuna matumaini kuwa Yanga ataibuka na ushindi wa aina yoyote ile na kuisababishia Yanga kusonga mbele na Watanzania kusonga mbele na kuleta sifa taifa letu. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kukutana nayo. Asante sana.